Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika channel yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikihappen na vitu ambavyo vikimake headline sana ni ule ujio wa Zari the Boss Lady kuja katika maisha ya Diamond Platnumz, na kitu hichi hapa kimeonekana ni kitu cha tofauti sana, lakini kila mtu akizungumza tofauti tofauti kutokana na situation hii hapa. Lakini bwana, kikubwa ambacho nimeweza kukuletea hapa ni vile ambavyo Mama Diamond Platnumz amekuwa akiact kama vile kumpenda sana Zari the Boss Lady, lakini moyoni mwake inaonekana kabisa ana chembe ya kumpenda Tanasha Donna Oketch, kitu ambacho watu wengi wamekuwa hawaelewi kitu ambacho kimekuwa kikihappen, kwa sababu Mama Diamond Platnumz ni kama vile hana shangwe zile na kama vile akimuhitaji sana Tanasha Donna Oketch, na watu wa karibu wanazidi kusema kwamba Mama Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch kuliko mtu yoyote yule ambaye ameweza kuzunguka katika maisha ya Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo ndicho ambacho kinaonekana dhahiri na kila mtu anakiona wazi, kwa sababu kila kitu kinaonekana kiko clear kabisa na hakuna yoyote ambaye anaweza kupinga juu ya hilo, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kupendwa sana katika familia ya Diamond Platnumz, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakiongelea sana kuhusiana na swala hili hapa. So Mama Diamond Platnumz ni mtu ambaye anashindwaga sana kuvumilia na kuonyeshaga uhalisia wake katika kitu fulani, bali sometimes ataweza kufuata matakwa ya mwanaye ambaye ni Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ndo kashamua tena Zari the Boss Lady aje katika maisha ya kwao yeye. Kwa hiyo anaona kama vile asiweze kumdisturb mwanaye na aache tu maisha yaendelee, kwa sababu maisha yanaendelea na vitu vingi vinaendelea kuhappen. Lakini kwa Mama Diamond Platnumz inaonekana kabisa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda Tanasha Donna Oketch kuliko maelezo yoyote ile. So bwana, sababu amekuja tu, hilo ndio kitu ambacho kimemfanya Mama Diamond Platnumz kama vile kumshobokea Zari the Boss Lady, lakini moyo wake mkubwa kwa Mama Diamond Platnumz unaelekea kabisa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch kuliko maelezo, na kitu hicho hapo kinajionyesha wazi kabisa kwamba she is not happy kumuona Zari the Boss Lady, lakini anatamani sana mwanae Diamond Platnumz aweze kuolewa na aweze kumuoa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch, she is everything and she is very beautiful and she is a young girl. That's why Mama Diamond Platnumz amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch. So Mama Diamond Platnumz ni mtu ambaye kusema za ukweli anaonekana kabisa yuko very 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 important katika maisha ya Diamond Platnumz, kwa sababu tunaona kabisa anapenda sana kumchagulia mwanae vitu ambavyo vipo bora, kama vile ambavyo anataka kumchagulia Tanasha Donna Oketch kuwa katika maisha yake. So Mama Diamond Platnumz ameweza kuzua gumzo kubwa sana katika ujio huu hapa wa Zari the Boss Lady, na yeye kuonekana kama vile akiwa bado katika upande wa Tanasha Donna Oketch, lakini watu wengi hawaamini ni kwa sababu gani Diamond Platnumz mama yake anataka awe katika upande wa Tanasha Donna Oketch, kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akiongea vitu tofauti tofauti kutokana na situation ile pale, kwa sababu siku zote watu wengi walikuwa wakiamini kwamba Mama Diamond Platnumz angeweza kumuunga mkono ama angeweza kuunga kitendo ambacho kiliweza kuhappen cha Zari the Boss Lady kutoka katika mikono tena ya Diamond Platnumz, na watu wengi wakiamini kabisa ndoa tayari ishakuja. So bwana, Tiffah na Naseeb Junior siku ambayo wataweza kukutana, na imani kabisa dunia hii hapa itaweza kutetemeka, lakini pia wambea wengi wataweza kuongea vitu vingi sana, na wambea pia vitakuwa vikiwashuka, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiamini kwamba Diamond Platnumz asingeweza kuweza kuwakutanisha Naseeb Junior na Tiffah. Lakini bwana, lazima utambue tu kwamba hii dunia bwana, na wale ni watu, so anytime wataweza kukutana na vitu vitaweza kukaa sawa kabisa, kwa sababu kila mmoja Ni jinsi gani ambavyo watu wanakuwaga na tofauti, lakini zile tofauti pia huweza kuisha, kwa sababu binadamu wenyewe wanasema kabisa hakuna uadui wa milele wala hakuna urafiki wa milele. So anytime watu mnaweza mkazinguana, lakini pia anytime watu mnaweza kupatana. So kitu hicho hapo ndicho ambacho kimekuwa kikiwapa watu moyo mkubwa sana, na wakiamini kabisa anytime kwamba Tiffah na Naseeb Junior watakwenda kuonana na kila kitu kitaweza kuwa sawa kabisa katika maisha yao. So bwana, kila siku tutakuwa tunaongea hivi hivi, lakini watu wanashindwaga sana kuelewa, lakini vitu ambavyo tunakuwaga tunasema ni vitu ambavyo vinakuja kuhappen, kwa sababu siku zote bwana tunaona ni wazazi ambao ndio wanasababishaga watoto kuwa happy na kupendana wao kwa wao, au watoto wasipendane, kwa sababu siku zote tunajua watoto wale ni kama vile mtu kuzaliwa na dini fulani, lakini pia kukua nayo. Kwa hiyo ni ngumu sana kumbadilisha kiakili, lakini kifikra, na ndio maana watu wengi wanaamini kabisa ule utata ama ule ugomvi wa baby mamas wa Diamondplatnumz utafikia hatua mpaka sasa ugomvi huu hapa utaweza kuhamia kwa watoto, kwa sababu siku zote tunajua kabisa watoto hukopi kutoka kwa wazazi wao. Hivyo basi kama Diamondplatnumz atahakikisha kwamba watoto wake wote watakuwa kitu kimoja na mama zao wote watakuwa kitu kimoja, basi itaweza kutengenezwa familia ambayo ni bora sana, lakini pia maisha yataweza kuwa mazuri sana, lakini pia mali za Diamondplatnumz zitaweza kusimamiwa vizuri sana na watoto wote hawa hapa wa Diamondplatnumz. Sasa bwana, wewe kama wewe unaona kabisa ni jinsi gani ambavyo watoto hawa wa Diamondplatnumz wanavyozidi kuchanganya, kwa sababu kwanza baby mamas wake wote Diamondplatnumz ni kama vile wana utofauti, kasolo kwa Hamisa Mobetto na Tanasha Donna Oketch. So kitu hicho hapo ndicho ambacho kimekuwa kikiuliza ama kikileta maswali mengi sana kwamba je, ni nani anakwenda kuwa mrisi wa mali hizi za Diamondplatnumz, ambapo hilo hapo ni fumbo kubwa sana ambalo kila mmoja amekuwa hajui kitu gani ambacho kitakwenda kutokea kati ya watoto wa Diamondplatnumz na nani atakwenda kuwa mrisi wa mali za Diamondplatnumz, bali kila mtu amekuwa na question mark na kila mtu akijiuliza kwamba kitu gani ambacho kitaenda kuhappen wala kitu gani ambacho kitaenda kutokea na nani ambaye atakwenda kuwa mrisi wa mali za Diamondplatnumz. Watu wengi wamekuwa kweli wakimpredict Tiffah, lakini pia watu wengi wamekuwa wakimpredict Naseeb Junior. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakicheza katika karata mbili, Naseeb Junior ama Tiffah ndio mrisi mkubwa wa mali za Diamondplatnumz. By the way, sisi hatujui chochote kutokana na situation hiyo hapo, kwa sababu always yajayo hatuyajui zaidi kwamba nani ataweza kuwa mrisi halali kabisa wa mali za Diamondplatnumz, bali sisi kama sisi tumekuwa tukisikilizia tu na kuona kwamba je, kweli kitaweza kutokea hicho ambacho sisi tunakiwaza ama hakitakuja kutokea kitu ambacho hicho ambacho sisi tunakiwaza. Lakini at the end of the day lazima tufahamu tu kwamba Diamondplatnumz ni mmoja kati ya watu ambao anaeleweka, lakini pia anakuwa anaelewa ni kitu gani ambacho kinaweza kutokea katika maisha yake. So kila kitu kinaweza kuwa sawa, lakini pia kila kitu kinaweza kuwa tofauti na sisi ambavyo tuna think. So sisi tupo hapa kwa ajili ya kusikilizia tu kwamba kitu gani ambacho kitaweza kuhappen katika watoto hawa wote wa Diamondplatnumz. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umenifuatilia vya kutosha kabisa na umeelewa kitu gani ambacho kinaendelea. So mtazamaji wangu, nikusihi tu kwamba unaweza kusubscribe hapo chini, lakini pia ninakuomba kabisa uweze kudrop comment yako hapo chini, lakini pia utuambie kwamba kitu gani ambacho una think kutokana na kitu hichi hapa ambacho nimeweza kukusakunukia. So unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia hakikisha tu kwamba unatumia lugha staha, lugha ambayo kusema kwa kweli kila mmoja atakuwa akielewa kabisa. So WeAreLiveOnTrends. Hii hapa ni Dar Live Trends.